Na wapenzi watazamaji, best performer bana ni mshindi Mista Champagne mwenyewe ambaye kiukweli tuzo kama inamstahili vile, mimi kama kwa mtazamo wangu, labda sijui nyinyi mnasemaje. Eh bana, hongera sana.
Asante sana.
Upo vizuri?
Niko vizuri sana.
Unajisikiaje?
Najisikia bien sana.
Eh bana, umeshinda kwa sababu mwandaaji ni ndugu yako eh?
Hapana, en fait batu ndio balichagula, ni ilikuwa ni mavotes na kila mtu anajua kama Mista Champagne ku podium ni problem.
Hatari sana. Na ulitumia mbinu gani mpaka watu wakakuchagua?
Hatari sana. Mbo, ilikuwa ni sunajua niko na bafan na normalement Mista Champagne ku podium kila mtu anajua kama Champagne hata kama bangetia bafan kuchagula, bangetia jury peke na kama Mista Champagne ku podium ni problem. C'est ça.
Okay. Eh bana, tuambie sasa watu ambao walikuwa na beza hii, maana kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba hii ni tuzo za nyumbani ambazo hazina quality, hazina chochote kile. Kuna watu ambao wamesema hivyo.
Mwenye anaweza kasema vile anakuwa apendi nchi yake. Hauwezi kusamanisha kia nje ushindwe kusamanisha vya kwenu. Cha kwanza unapaswa kusamanisha vitu vya kwenu kisha vya nje unavisamanisha baadaye.
Okay. E bana, na tuzo ambayo umepewa hii tuzo, kwa mtazamo wako unaona inastahili kuwa nayo wewe au ni zile ambazo za mtaani wanasemaga mbao, sijui wanasema maua, kuna nyambo wanasema sijui vitu gani?
Ndio. Papa, hii ni original. Hii ni moto. Ya sasa aone gisi tu iko. Ya original moya, donc trophée na mérité kwa trophée.
Okay, e bana, shukrani sana kwa muda wako. Na kuna lolote la kuzungumza?
Asante sana. Ah, nashukuru pia. On est ensemble.
Sawa, pamoja sana.